Wa kwanza kusikia kuhusu silabi. Ni wakati wako wa kwanza kusikia kuhusu silabi. Kwenye mtihani nikikuuliza silabi ni nini, sema silabi ni tamko moja. Ni tamko moja la nini? La sauti. Si nilikufunza sauti? Ni tamko moja, ha?
Ukisema tamko au pigo.
Pigo. Ukisema tamko moja la neno, ukisema pigo la sauti ni sawa? Pigo moja la sauti ni sawa. Si ni sawa? Aya, kisha kuna muundo wa silabi. Kuna miundo tofauti. Miundo tofauti ya silabi. Umeandikiwa pale. Umeambiwa kuna miundo ngapi ya sauti?
Mbili.
Si mbili. Ni miundo ngapi?
Sita.
Sita. Ni miundo sita. Kuna miundo sita. Kuna miundo sita. Lakini sasa ile nataka ujue kabisa, nataka ujue ile miundo nne. Miundo nne pale ndio muhimu. Miundo nne ndio muhimu kabisa. Lakini sasa jua yote sita. Kwanza kuna silabi ya irabu pekee. Kuna irabu pekee. Unapata kuna silabi ambayo ina irabu pekee. Iwapo kwa neno kama oa. Unaona neno kama oa ina silabi o na silabi nini? A. Sasa silabi yuki mshangari. Kuna o, silabi na a. Si unaona? Umepewa pale neno kama nini? Komboa. Neno komboa unapata kuna silabi ko, mbo na kuna a. A hapa chini unaweka hivyo I kuonyesha ni irabu. Hata hapa oa chini yake unaweka I, I kuonyesha ni irabu. Si ni sawa? Aya, kwa neno kama silabu ya irabu pekee ukiona neno kama, wachana na anua. Kuna neno wachana na anua, kuna neno kama ua. Hii ni irabu na hii ni nini? Hivyo ndivyo unaonyesha. Kwa hivyo hiyo ndio aina ya kwanza, muundo wa kwanza. Muundo wa kwanza ni huu wa silabi. Muundo wa pili wa silabi unaweza kupata kuwa kuna silabi ya konsonanti pekee. Konsonanti. Nilikwambia konsonanti ni ngapi kwa Kiswahili? 25. Vizuri. Kwa hivyo unaweza kuandika neno kama maktaba. Unaona maktaba? Kuna ma, ta na ba. Kwa hivyo hii ka si ni konsonanti? Unaweka pale chini konsonanti. Unaona? Kwa hivyo ni konsonanti pekee. Au unasema nchi. Nchi na silabi mbili, n na nchi. Si ndio? Ile na peke yake ni konsonanti. Kwa hivyo huo ni muundo wa pili ambao ni wa konsonanti peke yake. Kisha kuna muundo wa tatu ambao unatumika katika maneno mengi ya Kiswahili na ni muundo wa konsonanti irabu. Konsonanti na irabu pamoja. Neno kwa mfano, neno kama baba. Unaona neno kama baba ina silabi mbili, ba na ba. Kwa hivyo silabi ya kwanza ba ni konsonanti irabu. Unaweka chini yake konsonanti nini? Irabu. Umepewa pale neno kama mambo. Mambo ina silabi ngapi? Mbili. Ma na bo. Kwa hivyo ma ni konsonanti, a ni irabu. Si ni sawa? Kwa hivyo ni muundo wa tatu ambao ni wa konsonanti na irabu. Kisha kuna muundo wa konsonanti, konsonanti, irabu. Huo ni muundo wa nne. Muundo wa nne ambao una konsonanti, konsonanti, irabu. Si ni sawa? Hapa unapata neno kama mbavu. Hapo unasema kuna ba na kuna vu. Kwa hivyo hii ni konsonanti, konsonanti, irabu. Si ni sawa? Kuna neno pia umepewa pale neno kama mwamba. Mwamba ni silabi ngapi? Mbili. Mwamba. Samahani. Katika mwa kuna konsonanti, konsonanti, irabu. Kisha nataka ujue ya nne sasa. Sitaki ujue hizo zote sita, hizo zitakukanganya. Achana hizo zingine. Ya mwisho Ya tano. Ya tano ni konsonanti tatu na irabu. Konsonanti, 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 irabu. Kwa hivyo ni konsonanti tatu zinaambatana kuongezea nini? Irabu. Kwa neno kama nini? Jangwa. Jangwa. Unaona jangwa? Kuna hapa nini? Konsonanti, konsonanti, konsonanti nini? Irabu. Pia umepewa neno lingine pale lipi? Mbweha. Mbweha ni silabi mbili. Kwa hivyo kuna konsonanti, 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 irabu. Kwa hivyo ni konsonanti tatu zinaambatana kisha irabu. Hiyo ya mwisho pale ya kiyeyusho na irabu achana nayo. Kwa hivyo nataka ujue tu miundo tano pekee. Unaelewa? Miundo ni tano pekee. Kisha nataka ujue kuhusu silabi mwambatano. Unaona hizi konsonanti nimekwambia tatu zinaambatana. Zinaambatana kisha irabu katika huo muundo wa tano pale. Hizi zinaitwa silabi mwambatano. Ni mfuatano wa konsonanti mbili au nini? Au utaulizwa wakati mwingi silabi mwambatano ni nini? Na umeandikiwa pale, angalia cha baada ya aina za silabi. Si umeandikiwa pale? Silabi mwambatano ni mfuatano wa konsonanti mbili au tatu pamoja na irabu. Si ni sawa? Kwa hivyo ni konsonanti zinaweza kuwa mbili zinafuatana au tatu pamoja na nini? Irabu. Kwa hivyo zinaweza kuwa mbili na irabu au tatu na irabu. Hiyo ndio silabi mwambatano. Kwa hivyo kuna aina mbili ya silabi. Aina ni mbili za silabi. Na nitakutajia tu sasa hivi. Baadaye utapata ukifika kidato, unafunza kidato, wacha nikufunze tu sasa hivi. Kuna aina mbili za silabi. Kuna silabi funge na silabi nini? Wazi. Ni mbili, silabi funge na silabi wazi. Kwa hivyo silabi funge ni neno au sehemu ya neno ambayo huundwa na konsonanti pekee. Unapata wakati mwingi inaundwa kwa konsonanti pekee. Au utapata na konsonanti pekee. Unapata ni silabi. Silabi funge ni ambayo imeundwa kwa konsonanti pekee. Ile ambayo imeundwa kwa konsonanti pekee. Ndio pale ukapewa neno kama mti. Mti ina silabi ngapi? Mti ina silabi ngapi? Mbili. M na T. Alafu unaweka inakuwa mbili. Kwenye mtihani ukiuliza silabi unaandika hivyo. Si ni sawa? Kwa hivyo inamaanisha hii m ina maana kuwa hii ni silabi funge kwa sababu ina konsonanti pekee. Si ni sawa? Angalia neno kama daktari. Daktari na silabi ngapi? Da, ta na hizo ni silabi ngapi? Unaweka ni nne, si ndio? Lakini ile ka pale ni silabi ambayo ni nini? Funge. Si ni sawa? Kisha pili kuna silabi funge na samani silabi wazi. Silabi wazi huishia kwa irabu. Kwa hivyo huishia kwa irabu, na wakati mwingi utapata kuwa silabi hii wazi ina konsonanti na irabu. Lakini sitaki ujue irabu, nataka ujue tu ndio utofautishe vizuri. Unasema silabi funge huishia kwa konsonanti, silabi wazi huishia kwa irabu. Jua hivyo. Silabi funge huishia kwa konsonanti, silabi wazi huishia kwa irabu. Haya, kwa mfano maneno mengi yanaishia tu kwa irabu. Aha. Tuangalie neno kama baba. Baba silabi ni ngapi? Mbili, ba na ba. Si ni mbili? Kwa hivyo hapa ba ya kwanza ni konsonanti na nini? Irabu. Kisha kuna konsonanti na, si unaona hii sasa itakuwa silabi ambayo ni wazi. Silabi wazi kwa sababu imeishia kwa irabu. Si ni sawa? Neno kama oa lina silabi ngapi? Mbili, o na a. Kwa hivyo ni mbili. Na hii ni irabu na hii ni, kwa hivyo hii ni silabi nini? Ni silabi gani? Wazi. Wazi. Kwa hivyo muhimu kujua ni silabi funge huishia kwa konsonanti na silabi ambayo ni wazi huishia kwa hivyo tu.
Irabu.
Haya, tuangalie zoezi kwenye.